Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislam na ndugu waulizaji wahusika, limenijia swali hapa kutoka kwenu. Ndugu zetu wanataka kujua masala ya urathi, ambapo kwamba kuna bibi mmoja ametangulia mbele ya haki, na yeye alikuwa kaolewa na mume, kaacha mume duniani, lakini hakupata watoto. Kaacha mume, kaacha na mama, kaacha na ndugu zake wa kike na wa kiume, baba mmoja mama mmoja, na mmoja ni mama mmoja. Kwa hivyo, je, mirathi inakuwa namna gani kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu? Kwanza ningependa kutoa tanbihi mambo matatu kabla ya kuingia katika jawabu hiyo, kwamba mirathi ni fiqhi peke yake katika Uislamu ambayo kwamba imetajwa katika Qur'ani kwa ufafanuzi. Fiqhi nyingine zote katika Qur'ani zimetajwa kwa ujumla, kusali, kutoa zaka, hazina ufafanuzi katika Qur'ani. Lakini hii mirathi imetoa ufafanuzi wa hali ya juu. Ni mambo machache kabisa ambayo kwamba yameachwa, mengine akabainisha Mtume na mengine wakajitahidi masahaba. Hii ni kuonesha umuhimu wa jambo na kwamba umuhimu wa haki za watu za mali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja mirathi akaielezea, alisema maneno haya, alitoa bishara moja na akatoa onyo moja. Bishara moja aliyoitoa baada ya kutaja mirathi na hukumu zake, alisema kwamba tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, hiyo ambayo kwamba kaelezea hapo, yani mirathi ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waman yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, atakayemtii Mwenyezi Mungu akaifuata mipaka yake hiyo, akahakuichupa akasimama kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi huyo atamuingiza katika pepo ambayo kwamba chini yake inapita mito, akae humo milele, watakaa milele humo. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kukubwa. Halafu hiyo ni aya ya 13 ya suratu An-Nisa. Mfahamiana eh? Sura ya 4. Halafu akaja sasa wale ambao kwamba hawakuitekeleza ile mirathi, wakafanya wanavyotaka wenyewe, wakadhulumiana na wakavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Alisema nini baada ya hapo? Akasema katika aya ya 14 sasa, waman ya'si llaha wa rasulahu, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, na akaivuka mipaka yake, yudkhilhu naran khalidan fiha, atamuingiza katika moto wa Jahannam akae humo milele. Walahu adhabu muhin, na atapata adhabu yenye kuleta hizaya, adhabu yenye kudhalilisha. Kwa hivyo lazima katika mambo ya mali kwa ujumla watu tulinde mambo haya, haki za watu, na katika mirathi hasa Mwenyezi Mungu alivyoigawa namna hiyo. Lakini pia ningeongeza kitu kimoja hapa kwamba masala ya kugawana mali katika mirathi au mingine yote kuna namna mbili. Kuna qismatu taradhi, kuna mgawanyiko ambao kwamba nyewe wenyewe mmeridhiana, basi khiari yenu, msharidhiana kama hivi, haya, hata huyu kapata kingi zaidi kushinda huyu, mshakubaliana, yeye msharidhiana basi. Lakini ikiwa hakuna maridhiano, lazima mwende kwa mujibu wa Qur'ani ilivyosema, na hilo ndio onyo la Mwenyezi Mungu alilolitoa, na hiyo ndio bishara pia ambayo kaitoa. Ama hukumu hizi za kimahakama za kidunia, hizi ni balaa, Mwenyezi Mungu hazitambui. Na katika sura inayofuata, Suratul Maida, ukisoma aya 44 mpaka 47 utakuta maonyo makali kwa watu ambao kwamba wanatoa hukumu kinyume na vile Mwenyezi Mungu alivyoteremsha. Kawapa majina matatu mabaya, yote majina ya watu motoni. Kasema waman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun, watakao hukumu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyoteremsha hao ni makafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humudh dhalimun, watakao hukumu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyoteremsha hao ni madhalimu.
Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, watakao hukumu kinyume na Mungu alivyoteremsha hao ni mafasiki. Majina matatu mabaya yote ya motoni kwa watu ambao kwamba wanakwenda kinyume na hukumu za Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kwa hivyo ndugu Waislamu na ndugu waulizaji, lazima tujihadhari, twende kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyohukumu, si kwa mujibu tunavyotaka sisi au ilivyohukumu serikali ya nchi yote itakayokuwa ile katika masala haya. Na kama alivyokuambieni, masala ya mali ni masala mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, qalilun min amwali nnasi yuwarithu nar, mali kidogo ya watu basi inamtia mtu katika moto. Mali kidogo tu ukichukua basi inamtia mtu katika moto. Kwa hivyo kwanza ya mali zame vizuri. Kwa mujibu wa muulizaji ni kwamba huyu marehemu au marhuma aliacha baadhi ya mali na nyinginezo zilikuwa pamoja baina yake na mume wake, na nyingine za mume wake lakini kwa jina lake, nyingine zake mwenyewe yule bibi, kwa mujibu nifahamu mimi. Kwa hali yote hayo itakuwa wenyewe waulizaji ndio wanajua zaidi, lakini mali ambayo kwamba si yake huyu marehemu basi isije ikatiwa katika mirathi. Mefahamiana, hata ikiwa imeandikwa kwa jina lake, lakini kunajulikana kama mali hiyo ni ya fulani, mshajua wenyewe inajulikana, basi apewe mwenyewe, halafu yake tu alokufa ndio atakaorithiwa. Sasa je, mirathi inakuwa vipi? Mirathi ya mali hii kama alivyosema huyu, kaacha watu wa aina nne huyu marehemu. Kwanza kaacha mama, kaacha na mume, kaacha na ndugu zake baba mmoja mmoja, wa kike na wa kiume, na kaacha ndugu wa mama mmoja. Kwa hivyo mirathi yao inakuwa hivi. Tukianza kwanza upande wa mama, mama yeye anakuwa anarithi sudus, 1 katika 6 katika hali kama hii, kwa sababu mama ana hali mbili. Hali ya kwanza apate thuluth ikiwa mwanawe hakuwacha mtoto wala hana ndugu zaidi ya mmoja. Mefahamiana? Yani ikiwa mwanawe yule alokufa yule hakuwacha mtoto wala hana ndugu zaidi ya mmoja, basi yule mama anapata thuluth. Lakini ikiwa kaacha mtoto au kaacha ndugu zaidi ya mmoja, bila kuzingatia kwamba ndugu hao wanarithi hawarithi, basi mama yule anakuwa anapata sudus, 1 katika 6. Ushahidi wake utaupata katika Sura Nisa hiyo aya 11. Mwenyezi Mungu anasema waliabawaihi likulli wahidin minhum sudus, na wazee wake wawili baba na mama, kila mmoja atapata sudus, 1 katika 6, mimma tarak, katika yale aliyoacha, in kana lahu walad, ikiwa ana mtoto. Fa in lam yakun lahu walad, kama hana mtoto, wawarithahu abawahu, na akarithiwa na wazee wake wawili, fali ummihi thuluth, mama yake atapata thuluthi moja. Fa in kana lahu ikhwa, na ikiwa ana ndugu, fali ummihi sudus, basi mama atapata sudus, 1 katika 6. Kwa hivyo kwa mujibu wa hapa hali yenu waulizaji, mama atapata sudus 1 katika 6, kwa sababu marehemu kaacha nani? Kaacha ndugu. Hiyo ni upande mmoja. Halafu upande wa mama, upande wa mume, mume ana hali mbili vile vile, ama atapata robo au atapata nusu. Atapata robo ikiwa mke wake kaacha mtoto, hata ikiwa mtoto yule hakuzaa naye yeye, kazaliwa kwa baba mwingine, tumefahamiana eh? Basi mtoto yule mume hapo atapata robo. Iko mtoto huyu mwanamke, iko mwanamume mmoja, wengi, atapata robo. Lakini ikiwa hakuacha mtoto yule marehemu, mtoto hakuacha mtoto, na kwa mujibu wa maelezo yenu ni kwamba huyu hakuacha mtoto, kwa hivyo atapata nusu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya 12 ya sura hiyo hiyo Nisa, walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi mtapata nusu katika yale ambayo kwamba yameachwa na wake zenu, illam yakul lahunna walad, ikiwa hawakuwa na mtoto. Fa in kana lahunna walad falakum rubu, ikiwa waliacha mtoto hao wake zenu, basi mtapata robo. Kwa hivyo hapa kwa mujibu maelezo yenu, huyu mke Mume atapata nusu kwa sababu marehemu hakuacha mtoto. Halafu kuna ndugu hawa. Hawa ndugu kama walivyosema wako namna mbili. Kuna baba mmoja mama mmoja na kuna mmoja wa mama mmoja. Ndugu wa mama mmoja akiwa mmoja yuko peke yake anapata sudus, sasa na mama anapata sudus. Tumefahamiana eh? Kwa sharti iwe marehemu hakuacha mtoto wala hakuacha baba au babu. Na hapa hakuacha baba wala babu wala mtoto kama wanavyosema, bali kaacha mama tu na ndugu. Kwa hivyo ndugu yake mama mmoja atapata sudus. Halafu wamebakia ndugu zake baba mmoja mama mmoja. Hawa katika hali kama hii ilivyo hapa, madamu kuna wanaume na wanawake, hawa wanaitwa asaba. Asaba ni mtu ambaye kama hana fungu maalumu, fungu lake ni kile kitakachobakia, wanapewa wenye sehemu wale wote, alafu ikibakia atakayobakia ndio wanarithi wao. Kwa hivyo hapa asaba hawa watarithi kitakachobakia ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema mwishoni mwa sura Nisa, mwishoni ndio limetaja fungu hili. Aya mwisho sehemu tu ya aya imesema wa in kanu ikhwatan rijala wa nisaa falidhakari mithlu hadhi al-unthayain, ikiwa hao ndugu wako wanaume na wanawake mchanganyiko, basi mwanamme atapata fungu la wanawake wawili. Yani fungu analopata mwanamume mmoja ni sawa sawa na mafungu ya wanawake wawili. Mfahamiane, mwanamume akipata moja, mwanamume akipata mbili, mwanamke anapata moja, ndio maana yake. Kwa hivyo kwa mukhtasari ni mirathi yao. Sasa nieleze kwa mukhtasari na kwa ufupi. Mali hii itagawiwa mafungu sita. Itagawiwa mafungu sita. Fungu moja la mama, mafungu sita sawa sawa eh? Fungu moja la mama, fungu moja la ndugu wa mama mmoja, nusu, yani itakuwa tatu katika mafungu sita, matatu itakuwa ya mume, litabakia fungu moja. Fungu moja hilo watagawana ndugu wale, baba mmoja mama mmoja. Mwanamke atapata moja, wanaume watapata mawili. Sasa napenda nitoe clip nyingine ili kufahamisheni watagawana vipi hawa ambao kwamba ni ndugu baba mmoja mama mmoja. Nitakutoleeni clip nyingine.